Ni mazoea kwa Wakenya wengi kuadhimisha sherehe za Krismasi mashinani pamoja na wapendwa wao, lakini wao husherehekea vipi? Mwanahabari wetu wa kaunti ya Nyeri, Melita Oletenges, alitembelea familia moja katika kijiji cha Kahurerio huko Nyeri na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tunawasili nyumbani kwa Peter Wambogo kwa mwaliko wake kwa sherehe za Krismasi kijijini Kahurerio, kaunti ya Nyeri.
Hapa ndio nyumbani.
Hii leo ni siku tofauti na ya kipekee ambapo wanawe na wajukuu wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kwa sherehe za Krismasi. Nyumbani kwake kuna shughuli chungu nzima ikiwemo upishi wa mankuli.
Kama hapa tuko na maini ya choma, kuna fry, kuna zile nini mara tunatengeneza pale zikuwe nini metura.
Nguo zilizofuliwa zimeanikwa, ishara ya umuhimu wa usafi katika siku hii ya kipekee.
Hausa inakuanga tamu, mnasherekeanga nyinyi wote. Sasa unaona ukiwa huko mtaani ukutana bado tu ni tamu, lakini ile inakujaga mzuri ni mkiwa pamoja si nyumbani nyinyi wote. Na mnaongea mawili matatu hivi na wazazi.
Sebuleni maua na vitambaa vya viti vimetumika kupamba. Hii inaonyesha umuhimu wa sherehe hii kwa familia hii. Zaidi ya yote, hata hivyo, ni kitoweo cha siku. Mbuzi amechinjwa tayari kwa karamu na wageni wanakaribishwa.
Unajua sasa ile kitu itaweza fanya wewe mkutane na watoto ni sikukuu. Na hiyo sikukuu sasa wakikuja hata hao wanajisikia wako kwao.
Wanaposubiri vyakula kuandaliwa, Peter na wajukuu wake wanatangamana sebuleni, huku watoto hawa wakiwa wamevalia sare za Krismasi. Shamra shamra za Krismasi vijijini ni vya kipekee, kwani wengi wanapata fursa ya kujumuika na jamaa zao, kupata mawaidha kutoka kwa wakongwe na vilevile kubugia vyakula vya aina aina. Yote haya kuadhimisha siku yenye umuhimu mkubwa sana duniani. Kutoka kwangu Melita Oletenges na mpiga picha wangu Charles Muridhi, tukiwa kijiji cha Kahurerio, kaunti ya Nyeri, tunakutakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye mafanikio.